Wiki ya Sheria nchini imezinduliwa. Mkoa wa Morogoro, shughuli imeanzia kituo jumuishi cha utoaji haki Kihonda hadi katika kituo cha zamani cha mabasi. Mgeni rasmi mkuu wa wilaya Morogoro Musa Kilakala anakemea suala la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto.
Nimefurahi kujulishwa kwamba katika wiki hii wananchi watapewa elimu juu ya mambo ya ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto. Jambo hili limekuwa tatizo kubwa kwa mkoa wetu wa Morogoro, na hivyo ni muhimu kuweka nguvu zetu katika kufuatilia ufumbuzi wa kudumu. Tunafahamu jambo la ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu ni jambo ambalo linakuwa kwa kasi. Mimba za utotoni zinaongezeka, matukio ya ubakaji yanaongezeka, lakini sisi kama jamii tunapaswa kukaa na jamii yetu, tunapaswa kukaa na watoto wetu, kutoa elimu, kuwaeleza, kwa maana asilimia kubwa ya matukio ya kikatili ya kijinsia yanatokea kwenye majumba yetu. Sasa ni waasi na niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, tunapokwenda kutafakuri jambo hili la ukatili wa kijinsia, pale ambapo sheria inapaswa ichukue mkondo wake, tuache sheria ichukue mkondo wake. Kumekuwa na tamaduni, kwa sababu vitendo hivi vinatokea sana majumbani, vinapelekwa mashuleni. Jambo likibainika, watu wanataka kulimaliza nje ya vyombo vya sheria, jambo ambalo si zuri na linadumaza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Niwaombe pale ambapo tutapobaini jambo hili, tuache sheria ichukue mkondo wake, tusijaribu kumaliza mambo haya kidugu, kwa sababu tutaendelea kuathiri watoto wetu na tutaendelea kuathiri jamii nzima.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya mahakama Tanzania nzima inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kila mwaka kama ilivyo ada, mahakama za Tanzania zote zinaanza mwaka wa kazi kwa kuadhimisha sherehe kama hizi, na kwa mkoa wa Morogoro tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka, na hapa ni makao makuu yanafanyika hapa kwa wilaya ya Morogoro na mkoa wa Morogoro, lakini wilaya zetu zote saba nazo zinasherehekea sherehe za namna hii. Katika wiki hii tutakuwa na mabanda ya maonyesho kama mnavyoona, ambayo yatazinduliwa leo na mgeni rasmi. Mabanda haya si tu kwa maonyesho, lakini ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro na wale wenye shida zao za kujua namna gani ya kuifikia mahakama na namna gani ya kupata haki mahakamani. Mnakaribishwa sana wananchi wote, msikose. Hapo kutakuwa na mahakimu, kutakuwa na mawakili, kutakuwa na mawakili wa serikali, kutakuwa na majaji ambao watakuwa tayari kuwapokea na kuwasikiliza shida zenu na hata ikiwezekana kuwatatulia. Lakini pia tuna mabanda ya wadau ambayo mtapata misaada yote badala ya kuenda kuhangaika ofisini. Hapa mkifika mtahudumiwa na NIDA, mtahudumiwa na Jeshi la Zimamoto, mtahudumiwa na RITA, mtahudumiwa na TRA na ofisi zote za serikali zipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kwa wiki nzima kuanzia leo mpaka tarehe 31. Na baada ya hapo tutafunga maonyesho haya na kusherehekea kwa pamoja siku ya tarehe 3 pale IJC Morogoro Kihonda, na nyote mnakaribishwa.
Tuna watu wengi wana matatizo mbalimbali ya kuonewa, kudhulumiwa mali zao kwa kutokujua afanye nini. Lakini ukienda kumtafuta mwanasheria kwa ajili ya kumlipa ili akusaidie, wananchi wanakosa fedha za kuweza kuwalipa. Lakini kutoa msaada wa namna hiyo, niombe sana mteule wetu tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais.